Ni kocha mkuu wa Young Africans mara baada ya mchezo kutamatika, Young Mashujaa Football Club versus Young Africans pale Kigoma. Of course, coach alikuwa na mengi ya kuzungumza, lakini moja kati ya vitu ambavyo alivizungumza ni alitupa lawama zake kwa waamuzi, kwa maana ya lawama zake nyingi zilielekea kwa waamuzi, jinsi ambavyo walikuwa wameamua baadhi ya matukio katika mechi hiyo, akieleza kwamba situation ilikuwa ni unfair, yani matukio ama maamuzi ambayo yalikuwa yamefanywa na marefari yalikuwa ni unfair. Kwa namna moja ama nyingine, anasema kwamba Young Africans ili deserve penalty takriban mbili, lakini pia fouls nyingi walizicheza wapinzani wao ambao ni Mashujaa Football Club, lakini refa hakuweza kuweka mpira kati wala hakuweza kuamuru mikwaju ya penalty ambayo yeye kwa mawazo yake anawaza kwamba anafikiria kwamba walifanya makosa Mashujaa Football Club na walistahili kuadhibiwa kwa makosa ambayo waliyafanya, lakini sofa anawashukuru wachezaji wake kwa namna ambavyo wamejituma, nguvu ambazo wamezitumia, commitment ya wachezaji, lakini na vitu vingi ambavyo wamevifanya ndani ya uwanja vimeweza kuwapatia hichi ambacho amekipata. This time around coach na of course Hemed Miloud pia amezungumzia juu ya situation ya Clatous Chota Chama ya kwamba Chama mwandishi wa habari aliuliza kwamba kwa nini Chama amefuta picha zake za Yanga akiwa katika mitandao ya picha zake za Yanga ndani ya akaunti yake ya Instagram, ambapo kimsingi imetafsiriwa ya kwamba hana maelewano mazuri na pengine klabu hiyo Young Africans. Ni moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa kikijadiliwa kwa maanda mapana sana, pengine version ama pengine tunasema ya kwamba nyakati za Clatous Chota Chama kurejea Msimbazi zinakaribia. Of course ni vitu ambavyo vinaonekana haviko vizuri, ni vitu ambavyo vinaonekana haviko katika standard ile ambayo watu wanahitaji, na hicho ndicho kitu ambacho amekizungumza. Kuna namna moja kaeleza kwamba ni mchezaji na maamuzi yake, na hiyo ni akaunti yake, anaweza kuamua amposti mke wake, anaweza kuamua amposti wala yake, anaweza kuamua amposti yoyote ambaye anamhitaji. Kwa hiyo si swala la kudiscuss ama si swala ambalo linaweza likaleta taharuki sana namna.